You see, it's new. So you're going to utapima na hii.
Na sipimi.
Ndo unajua kitu moja, Mama Tifa kwa hapa juu anataka usaidike. Si wewe ulikuwa unaenda kwake upate justice. Now, for you to get that justice, we have to be sure that you're pregnant. 'Cause nakumbuka tukifanya sanitization ya simu yako mara ya mwisho ukakataa. Hapo ndo mlianza vurugu wewe na Baba T. After kupata ati amekuwa kilala na mbochu wote wa hiyo nini house helps wote wa hiyo apartment na sijui anaitwa nani huyo na caretaker.
Caretaker.
Mkaleta shida, mkakata hata to record. Now this is the
Ende.
enda ulete hiyo mkojo yako.
Letea mkojo.
Na wacha kushinda umewestia watu time.
Na uharakishe. Ala. Watu washinda hapa.
Unakojoa unapeleka mkojo huko kwa jikoni ifanye nini?
Mkojo hata itoki.
Hebu harakisha.
Haitoki.
Nijilete na huko.
Sasa mtaniforce ni susu ama
Nijilete na huko. Aya, leta basi. Leta hata kama ni maji ni umesusu. Hata makamasi leta zote.
masusu haitoki.
Yai.
Si uharakishe, wacha kutu nini?
Mtanigojea ikuje.
Wacha kutu
Mtanigojea hiyo masusu itoke. Umesikia?
kojole hiyo mkebe haraka.
Msiniharakishe tafadhali.
Time is not with us. Inaongea kwa hivyo kizungu.
Umekuja na masusu ndio.
Imagine. Harakisha.
Ema, acha kutuwestia time.
Harakisha.
Msiniharakishe tafadhali.
Kojole hiyo mkebe, wacha kushinda ukibishana.
Mtagojea itoke, sawa? Siku ni harakisha harakisha hapa.
Sasa lazima tujue ukweli whether you're pregnant or not. Hivyo venye umekuwa ulinifanyisha kazi ya kukupeleka kwa Baba T, the same way tunataka tuweke vitu kwa meza.
Haya, acha tungoje.
Nataka mimi usaidike lakini utaki. Mimi personally I know she's pregnant. Now I don't know why. Mbona unaogopa?
Masusu haitoki.
Harakisha time bana. Nataka kwenda kukutafutia pesa ya maternity. Eh.
Na daktari.
Daktari utajitibu.
Hebu harakisha tafadhali.
Maternity kuna kuanga na daktari. Na uharakishe, ala.
Na unamwaga, wacha kushinda ukitumwagilia makojoo.
Unatumwagilia makojoo hapa.
Leta.
Uf. Iko wapi? Unataka kuniguza na mkojo? Kuniguza na mkojo? Kuniguza na mkojo? We, hala, mimi si wa rika yako. Unipake mkojo sasa.
Si ndio umenitisha?
Unipake mkojo.
Ndio umenitisha.
Hebu sit here, sit here.
Unipake mkojo.
Kuja sit here.
Kakifaranga. Hebu harakisheni. Nataka kwenda.
Uache matusi, sawa? Uache matusi.
Mimi broiler, si ndio? Mimi broiler, si ndio?
Mama, hebu Mama Tifa achana na yeye.
Mimi broiler. Mimi broiler. Mimi broiler, si ndio?
Mama!
Mimi broiler. Ha?
Mama!
Mimi broiler, jua ni kienyeji. Mbona umeachwa na mamimba? Sele. We.
Kuja hapa,
Angalia watu wa
Kila kwa
kuja hapa.
kukuzu.
boma lazima kuwe na side chick.
Ah, pita.
Usinipitishe. Wewe unaona utapitisha dono wewe. Uniachane.
Kila boma lazima ikuwe na side chick.
Eh.
Sawa basi side chick.
Hii kitu inaekwaje hivi?
Eh, hivyo.
Hebu let me see.
Inafaa kuwa hivyo tu venye umeshika. Masaa inaenda.
Sasa juu ulisema you're pregnant na unataka watu wakuwe responsible na unataka for Baba T to be responsible. Now we are
Ah, amesema kila boma lazima ikuwe na side chick. Hata wewe utaletewa side chick. Hivyo hivyo tu. Hivyo hivyo tu.
Nitakubali.
Na hata utaletewa mdogo, mtu wa kukutwanga vilivyo. Sasa mimi nilikuweka kwangu miaka 3 kikunya mpaka huko tishu hata hujui bei. Ndio sasa kila boma ikuwe na side chick.
Kwani mtu akiajiliwa anafaa kubuy tissue?
Sina kulipa, unafaa kufanya nini?
Ni buy kwako?
Ah. Na wewe si unaona nayo mimba.
Acha kuwa rude for nothing, sawa?
Na buy tissue aje kwa wenyewe?
Wewe nyamaza ama nikuvunje.
Inafaa kutoa line moja, si ndio?
Se. Kama ako na mimba ni laini mbili. Kama ana ni moja.
Ni moja.
I think umesoma ungefaa utuambie ulikuwa kutoka shule, lakini wewe ulienda kuchungulia wanaume shule.
Ni kama.
Eh, ulienda kuchungulia walimu wanaume ndio maana
Hii hata we're waiting to see, we are waiting to see. Hiyo ball na ulisema ni 2 months.
Eh.
Na sasa mbona ulikuwa unakataa kupima na mbona ulikuwa unakataa kwenda hosi?
Si obvious nilikuwa nimeshapima.
Okay, wewe umepima, sisi wenyewe hatujui. Unajua sasa nikikuja hapa niambie mtu niko na malaria ama niko na typhoid, not unless tuone signs ama tuende hosi mtu apimwe ajulikane ako nayo.
haizi kubali.
Hakuna venye unaweza prove a point. Not unless you just bring evidence with you.
I told you tuende na wewe hosi before going to Mama T's place.
Akakataa.
Nilikwambia ukakataa, ukaniambia wewe uko very sure. Na nikamwamini juu she was crying. Ile yenye hata wewe mwenyewe ukiambiwa utasikia tu huruma. Nikaamua nimlete. Now you're being rude, umeambiwa she's here. Unadhani angekuwa na waste time yake kukuja kukuangalia kama si hiyo issue siliisha au kupata solution, right? Ukweli uongo?
Kweli.
Lakini ulikuwa unataka usaidiwe, ulikuwa unataka justice ipatikane.
Sasa naye atasaidiwa na nani?
Bana justice utasaidika, okay, utasaidikaji if you yourself you don't want to cooperate?
Mwanaume hayuko job. Mwanaume ni jobless.
Ati aliniambia atanijengea, akaniambia ataniekea nyumba.
Ana depends on me. Atamjengea na nini? Atamjengea na nini?
Hiyo pesa tu anatumia.
Kama namgharimikia kutoka kichwa mpaka chini. Surely. Kwa hivyo niweke mwanaume nirudi nikuweke. Hata nimemweka for the sake of kids. Nikipata uko na mimba, nyinyi wawili, hata kama mtaenda kuishi wapi mimi sitaki kujua. Juu siwezi lisha watu wawili at the same time. Niko na watu wawili na niko na hawa. Tena nirudi niletewe newborn. Mi last born ako na 8 years. Nirudi niletewe kengine. Hapana.
Ebu come and check this out. Come and check this out. I think iko sawa. Nyi mnaona nini? Unaangalia? Ebu angalia.
Karibisha kamera mama.
Unaona nini?
Ah, shika.
Hii ni line moja ama ni mbili?
Aya.
Mbona inasema iko na line moja?
Congratulations.
Mi kitu si mzuri.
Si mzuri aje.
Sasa nitajua aje ni kama iko sawa?
Umeangalia expiry date?
Hakuna mambo na kuexpire, kuna zingine hazikuangi.
Are you pregnant or not?
Niko nayo.
Uko nayo?
Uko na ball aje na hii inasema una ball?
Iko wapi?
Hii kitu yenu si mzuri.
Kitu ya nani? Kitu yetu imeingilia wapi hapo? Kitu yetu imeingilia wapi hapo?
Hii kitu yenu si mzuri Mama T.
Si mzuri. Uko na mimba, si ndio? Unataka ujengewe na uwekewe job. Ah, mimba less, si ndio? Uko na mimba?
Okay, the reasons to why ulidanganya you're pregnant and you're not ni gani?
Mi niko nayo. Hii kitu yenu sio mzuri.
Ongea haraka. Hala, unaongea aje? Iko wapi mimba?
Hii kitu yenu si mzuri.
Hebu tuonyeshe mimba sasa.
Sasa mtaona aje?
Si tuonyeshe mimba hapa.
Hii kitu si mzuri.
Si mzuri aje?
Kit nimefungua hapa saa hii.
Nani amefungua?
Yeah, mimi sijakataa umefungua, lakini kuna zingine mbaya.
Nimefungua hapa saa hii. Okay, mbona ulikuwa unakataa basi kupima? Hii mkojo si ni yako?
Juu nilikuwa nimeshapima, eh.
Hii mkojo si ni yako? Sio yangu, si ndio?
Ulikuwa umepimia wapi? Huku. Kwa hivyo hiyo yako ilikuwa original, hii yetu ni fake, si ndio?
Mi kitu yenu.
Kitu yetu haiko hapo.
Hebu simama hapa. Hebu simama, stand up tafadhali.
Haya, tuambie.
Mbona ulidanganya you're pregnant and you're not? Mami, wacha kunifukuza.
Wacha kukimbia, mimi sikushiki.
Mimi hebu simama pale.
Huyu ndo mwenye mimba. Mwenye mimba ni Baba T, si ndio? Saa hii mimba iko wapi? Hebu tuonyeshe. Na uharakishe juu umeniwestia time.
Hii kitu yenu si mzuri.
Leo sijaenda job ndo ni follow up ninio yako, si ndio? Si ndio? Ukweli ama uongo? Eh? Kwa hivyo ulikuwa unataka kuniharibia mboma, si ndio?
Hapana, hii kitu yenu si mzuri.
Ongea ukweli, sele. Si mzuri aje?
Hii kitu haiko sawa.
Ulikuwa unadai aje na boma yangu? Ulikuwa unadai aje na boma yangu?
Mama T, hii kitu yenu si
Ha?
Ebu
mzuri.
Ulikuwa unasema unaweza nitandika, si ndio?
wacha atuambie, wacha atuambie.
Aya, amka.
Hebu kuja utuambie kwa nini ulienda uliniambia nikupeleke ukijua umelala na bwana ya mtu na ukamwambia ati uko na ball na you're not pregnant.
Amka.
Why would you do that?
Uharakishe.
Why would you do that?
Sasa unalia nini?
Hii kitu si mzuri.
Kitu gani? Si ndio wewe upite uangalie.
Hii kitu.
Pita uangalie.
Okay, acha basi tufanye hivi, tutoke saa hii tuende hosi.
Twende OC, si ndio?
Si ndio? Hiyo ndo the best.
Twende OC.
Mi siendi hosi.
Kwa nini? Kwa nini wewe ndio OC?
See you're pregnant. See you're pregnant.
Acha nipigie Baba T nimuulize.
Ama hata akuje basi muende naye hospitali akupeleke.
Umefanya niache job. Nifunge kazi sababu ya mimba zako, si ndio?
Hii kitu yenu si haiko sawa.
Na si upite uangalie basi, pita uiangalie.
Simesema if
Aya, venye umetuambia tupitishe dhono, hata wewe pitisha dhono uende uangalie.
Imesema iko positive ama negative? Imesema iko positive ama negative?
negative.
Negative.
Alafu
Then
Si kitu ya hii kitu si haiko poa.
haiko poa aje?
ami sasa unajificha na mimi na sikupigwa unapigwa.
Kuja hapa.
See, you just tell us you're not pregnant, right?
Venye ulikuwa unaongea hapo ukisema utanifukuza nje, hebu simama hapa. Kuja usimame hapa.
Nipatie simu yako. Where is your phone? Nipatie simu yako. Nipatie simu yako. Kuja nipatie simu.
Pita uchukue. Pita. Pita.
Acha kumpiga Mama T.
Apite achukue.
Leta simu.
Kuja, come, kuja nayo.
Wewe amka uende na huku uache kunikaribia.
Nisaidie simu yako. Last time ulikataa tu, usi ulikataa tutumie simu yako kufanya sanitization.
Kienyeji sasa.
Si ulikataa?
Si niliwapea.
Right? Okay, nilikwambia unipatie niendeleze sanitization, mkakataa.
Akakataa.
Wewe na Baba T sijui ni nini mlianza kuvurugania, mkakataa. I didn't even finish what I was doing. Now, this is the right moment. At least tujue, okay, you're pregnant. You've been telling Baba T you're pregnant. Anajua you're pregnant. Nikikwambia twende hosi, you don't want that. Me, I don't know.
Hii kitu yenu ndo haiko sawa.
Na si twende hosi basi nitagharamikia kila kitu. Twende. Twende saa hii. Eh?
Mi siendi hosi.
Kwa nini wewe ndio hosi? Kwa tutakupeleka expensive one. Get you.
Okay. Naona you've been mmekuwa mkiongea na Baba T. Ulimpigia asubuhi, hakuchukua.
Acha kunisukuma. Acha kunisukuma.
Umemtumia text, haja reply.
Sele.
Umemuuliza hata ndo hizi text messages. Angalia hapa uniambie kama sasa hata sahii tunakuwekelea. Si ndio hii amemsave Baba T.
Angalia, angalia hapa.
Amemuuliza, why are you not picking my calls? Are you still angry kwa sababu nilikuja kukuconfront kwa nyumba yako? But I want you, hukutaka kusikia. Akarudisha huyu ametuma 7 messages. Akamwambia changamka, nataka nijue story na huyu mtoto or else sasa nitaenda police station. Hakujibu. Huyu akamwambia hello, hi, why are you still not picking up? Hakujibu. From there Baba T hata hajamjibu. Aya, there's also another person mwenye anapia sana kwa hizi. Alex. Alex ni nani? Alex ni nani?
Wachana na simu. We.
Alex ni nani?
Mtoi wangu.
Okay, uko na boyfriend na you're pregnant. Chali yako anajua you're pregnant.
Na ako na mbaba.
Na unashinda ukituambia you're pregnant and you're not. Alex ulimtext ukamwambia kwani unatuma saa ngapi? Akamwambia nategea nilipwe bado hatujatumiwa na boss. Akamwambia nilikuwa nataka niende nifanye ultrasound before weekend ifike. Huyo akamwambia I got you baby girl, usijali, pesa nitakutumia, I'm more than happy. Aya, huyu naye akamwambia I told you I'm going to make you proud. Huyu naye akamwambia, Alex akamjibu akamwambia that's why I love you to the moon and back. At least hata mamu walisema watakuja.
Huwa tuna
Ngoja.
Ah, we.
shida hizo.
Mamu walisema watakuja kukusalimia wakikuleteanga zawadi. Huyu akasema I can't wait, na wakikuja nitaambia pia my mom akuje na sister zangu. So kumaanisha Alex, umeambia Alex you're pregnant. Amekutumia pesa, si hata hapa amekuuliza umepata, ukamwambia yes, thank you. Si ndio hii? Si ndio hii amekutumia 5K. So uliambia Alex you're pregnant. Alex ni chali yako?
Eh.
Uko na Alex na uko na mbaba, si ndio?
Okay, uko na Alex na uko na baba ya huyu.
Sasa mbaba gani? Si tulishaachana nikitoka kwako.
Mliachana aje unasema mimba ni yake? Si ulikuwa unasema uko na mimba na ni yake?
No, you're not pregnant and you're asking money from men ukisema in the name of kuwa pregnant. Why are you doing that?
Eh, juu siku anataka kuenda kwa nini?
Kwa?
Kwa Reku.
Utaki Alex?
Huko unataka kwenda kwa nini?
Ah, siku nilikuwa nataka kwanza.
Ukula kule pesa. Eh? Na uongee kwa sauti. Ukula kule nini? Sema pesa.
Okay, sababu ya wewe kwenda kuharibu kwa wenyewe na kusema you're pregnant ni gani?
Mi ni vile niliambiwa na Baba T
Atafanya nini?
Hauna haya.
atanijengea aniwekea shamba.
Anakujengea ako na nini? Ako na nini?
Sasa juu alikwambia anakujengea ukaona the best thing ni kwenda kwake.
Ako na nini? Ako na nini huyo Baba T? Ako na nini? Ako na nini?
Eh? Emma. Emma, mbona udanganye basi uko na ball na you're not?
Uliangalia M-Pesa balance yake na inakaanga na shilingi 2. Isifungwe na Safaricom.
Emma, mbona ulidanganya uko na mimba na una mimba? Ukafanya tukatoka all the way kuenda kwa boma ya mtu, kuenda kwa boma ya mtu.
Imagine na kuharibu wakati.
Yes, kwanza mmekuwa mkilala pamoja? Eh? Have you been having sex?
We ongea.
Have you been sleeping together? Mmekuwa mkilala na bwana ya nani? Ya Baba T.
Eh, eh.
Na sasa tutajuaje? Actually hapa you're not pregnant. But kama ni ukweli kwa sababu yeye mwenyewe anaamini uko pregnant, kumaanisha pia mshailala na yeye.
Obvious wamekuwa wakilala na yeye.
Lakini hivyo ndo utafanya kuishi Nairobi, sio?
Aya, ukaambia chali yako, umemwambia nini? Uko na ball.
Unataka kwenda ultrasound.
Ultrasound akutumie inakuanga 5000.
I think.
Na hata ultrasound inafanyanga mtu akiwa 2 months kweli?
Ai, mi sikuona. We, kasichana si uongee usaidike.
Ulikuwa unataka justice. Justice of what? You're not pregnant, sio mtoto amekuachia.
Utakuwa unaharibia mambo mazao watu mambo mazao surely.
Nilikuwa nataka shamba.
Ulikuwa unataka shamba, yeye ako nayo. Ama utaenda kwao?
Alikwambia ako na shamba.
Ile kitu yenu zo.
Wacha kushinda kutuambia ile kitu si we. Hatuwezi kuwa tumeokota. Tumenunua na pesa.
Kuna zingine hazikuangi kwa.
Zingine gani hizo?
Mtu anapimanga na tatu.
Ati tatu. Kwa hivyo tulete zingine tatu. Kwani mimba niko na stairs? Ama mimba ni ya ghorofa? Ndio tumeikosa ground floor. Twende first floor, second floor, tuipate third floor juu tunapima na tatu, sio?
Si mngenipima na damu basi.
Ni nini wewe mbaya na wewe? Ati tukupime damu? Hata una haya. Unafaa kuwa shame kabisa.
Mimba tangu lini ikapimwa na damu?
Hebu niangalie tukibishana mimi na wewe. Uko na mimba, uko na mimba.
Emma?
Sasa nakatafuta venye naweza kasaidia juu kalipatia mimba kwangu na kasema ni ya kwangu.
Na sasa hata umeambia kijana mwingine uko, sasa utaenda uitoe wapi?
Imagine.
Juu sasa now you're not pregnant.
Na lazima tupigie huyo Alex tumwambie msichana hana mimba.
Na atakuja hata nafaa nipige saa hii.
Tupigie Baba T tumwambie msichana hana mimba.
Hapo usipigia.
Leta hii simu, nitakuharibia pia mimi. Tutaipiga, tutaharibu. Sikudanganyi, nitakuharibia.
Hapana, please.
Ebu kwanza niambie sababu ya wewe kwenda kuwekelea bwana wenyewe.
Nitakuharibia.
Yes, umekuwa mkilala.
Sijamwekelea.
Okay, you're not pregnant, una ball.
Umemwekelea iko wapi? Kitu gani ile? Kitu yetu. Sema kitu, acha kusema kitu yetu pale.
Ebu angalia na huku, ebu angalia hapa Emma, angalia hapa. Na ukuwe too honest.
Unambembelezea nini na wewe?
Ukuwe too honest. No, we are not here to shout. And when you're talking to someone, yes, si anasikiza.
Lakini kama unambembeleza, ni kama hajafanya kitu.
No, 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 no. Unajua kitu moja, Mama Tiff, Mama Tiff, let me tell you something.
Unajua ataenda kwa boma ingine aende afanye hivyo hivyo.
When you want to get an information from someone, what sasa hata ukishinda umeshauta hapa, itasaidia hata ndo hata hataongea.
Sasa itasaidia juana mimba.
Now she's not pregnant, right? That's what you came here for. Si ndio?
We, siongei na wewe.
She's not pregnant. Sio ndo ilikuleta hapa kuangalia maana we na wewe mimi nikatii wito wako ukaniita na nikakuleta.
Nyamaza.
I was not supposed to come with you but I decided to bring you. Now she's not pregnant. Sababu unauliza ni gani? Kuenda kwa boma ya mtu na una waste time ya mtu, unasema nikupeleke ukijua you're not pregnant, kwenda ku waste time.
Saa muulize hivyo.
Kama ingekuwa maybe unataka akuwe na kutumia pesa, si ungempigia tu huko nje bila kwenda kwa boma yake?
Niko nayo.
Na iko wapi?
Ni kit.
Si tupe yako basi tupime. Ama tupime damu yenye unasema damu inapimangwa aje? Juu mimi sijaiona mimba upimwa damu. Ati hapo. Hapo ni blood group basi.
Ushaipimiwa hapo mimba?
Ama ulipimiwa hapo?
Emma, mbona udanganye uko na mimba na una? Twende hosi basi.
Sijadanganya.
Haya, amka twende hosi.
Ni kitu.
Twende hosi.
Amka.
Ni
Amka.
Sawa, wachana na kit basi, twende hosi. Unajua hata yuko mbali, uko tu hapa.
Iko hapa na nitagharamikia kila kitu.
Twende, twende. Toka twende.
Unaniharibia wakati tafadhali.
Kwa sababu huyu this lady hapa anataka kusiwe kuwa na any reason yenye utakuja kusema ati in future ati yeye nilikuwa na mtoto wa bwana yako ama sijui nini.
Ama alikuwa anataka arudishwe job ndo apate mimba sasa ukweli sio? Ulikuwa unataka nikurudishe job? Seki ya mimba ndo ukuje upate mimba sasa unihangaishe, si ndio? Eh? Ulikuwa unataka aje? Ukikuja kwangu ulikuwa na nia gani? Ya? Ulikuwa na nia gani?
Nisaidie.
Aya, sasa twende tupime basi mimba usijue umesema kit ndo mbaya, twende OC basi. Huko kuna expert wenye unataka.
Mbona unalia? Mbona unalia?
Ni kuwa shame. Ni kukuwa shame. Amka. Si amke.
Niende wapi?
Si tunaenda hosi?
Tunaenda OC.
Sisi hatujui kupima ball.
Siendi hosi.
Unaenda wapi? Unataka kwenda wapi?
Mi nilipima na nikaona niko nayo.
Haya, tuambie ukweli, uko na mimba ama una mimba?
Niko nayo.
Tuambie tu ukweli sasa tukuache. Uko na mimba ama huna?
Niko nayo.
Ya nani? Ya nani? Ya nani?
Babati.
Ati ya nani? Ya nani?
Ya nani? Mbona unatubeba wana hapa? Tumekubembeleza, tumekupima, si ndio? Si tumekupima.
Hapana.
Hebu achana na yeye, Mama Tiff.
Sasa amka twende OC.
Mwache.
Amka twende OC. Amka twende OC.
Wachana na yeye.
Amka, hauna.
Madam, achana na yeye.
Si amke twende.
Mwache.
Amka twende.
Mwache. Mwache.
Amka twende.
Acha nikwambie, let me tell you, hata nakwambia mbele yake. This is the last time utaniita. Secondly, in case of anything uende kwake, now you're going to deal with her.
Akuje nitamuonyesha. Kuja.
You first of all hauna ball. Secondly, umeambia another.
Niko nayo.
Uko nayo nini? Sisi hatujui kupima na makojoni yako. Sio makojoni yako.
Hii kiti si nzuri.
Si mzuri aje? Wapi iko na shida turekebishe?
We.
Ukikuja kwangu nitakukatakata into pieces, mama. Na nimekwambia ni kasichana kazuri, karembo, unaweza kaa upate boma yako. Lakini pale unaajiriwa bwana. Ukienda Keshagi bwana, mpaka wazee wa vijiji. Ha? Village elders.
Unaniharibia jina.
Nilipigia madhe simu, si alikufukuza?
Uongo.
Si alikufukuza?
Alidanganya. Ni wewe unadanganya hukumpigia.
Mamako anaweza kadanganya? Sikumpigia, nikuonyeshe.
Mimi Wambui nikienda kwake sikuwahi lala na mwanaume mwingine.
Nikuonyeshe. Hii ni missed call ya nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani?
Yes, lakini hakukuambia hivyo.
Huyu ni nani?
Wewe si uliniambia ulifukuzwa kwenu? Si wewe uliniambia hivyo?
Sasa nilikuwa nakudanganya.
Hebu sikia.
Jamani.
Hebu sikia.
So you even lied. You were lying. Hata sijui tunafanya nini hapa.
Na nataka asaidike.
I don't know what we are doing here. Twende, Mama Tiff.